Mke wangu. Mke wangu. Vipi mke wangu nikivaa kesho kwenye kikao? Tapendeza?
Vaa yoyote ambayo unaona itakupendeza.
Kwani mke wangu ana matatizo gani?
Mi sina tatizo. Labda wewe kama una tatizo useme.
Kwa nini nimekuuliza vizuri sana kuhusu mavazi ya kesho na kikao changu afu unajibu dharau? Kwa nini?
Wewe unaona nimekudharau eh? Mm? Hivi mimi na wewe ni nani ambaye anamdharau mwenzake humu ndani?
Mimi nimekudharau nini?
Wewe huoni kama unanidharau?
Nimekudharau nini?
Wewe si unaona mimi kama takataka tu humu ndani, eh? Hivi Kanji, mimi leo ni siku ya ngapi naomba haki yangu ya msingi na sipewi? Eh? Yaani tangia uanze kuhangaika huko nje na visichana. Sawa eh? Unaniona mimi tayari umeshanizoea, unaona kama takataka, unaona kama mwanamke tu wa kawaida. Sawa? Utanipa haki yangu muda ambao wewe utajisikia, si ndio? Hivi kwa nini wanaume mkishamzoea mwanamke mnachukulia vitu kawaida? Eh? Yaani kwa nini mnatuchukulia kawaida?
Mke wangu, mimi siwezi kuwa na mwanamke mwingine pasi na wewe, na siwezi kuwa hata siku moja. Yaani haiwezekani. Ni kazi tu. Sometimes natoka asubuhi, narudi late, nachoka. Watu kwa unielewe tu, mbona siku zote huwa tuna enjoy. Lakini hizi wiki hizi kumekuwa kuna kama kukuubize pale kazini. Ndio maana naona hivi nakuwa nachoka. I'm sorry babe, nivumilie.
Uchovu wa kazi eh? Mm?
Ah.
Mimi ninachojua mwanaume anapochoka huwa anaenda kupumzika kwenye mwili wa mke wake. Aya, wewe ukishachoka huko kazini wewe unaenda kupumzika kwenye mwili wa nani? Wa vimada, si ndio eh?
Hey, usiseme hivyo. Mimi siwezi kuwa na mwanamke pasi na wewe. Hayupo. Yaani hayupo mwanamke yote ambaye anaweza akazikamata hisia zangu kuliko wewe.
Basi sawa. Sawa. Napata lini haki yangu ya msingi?
Hey, nivumilie.
Nivumilie mpaka lini? Unanilisha milo mitatu humu ndani kwa siku, ninakula ninashiba. Sawa?
Nisikize. Nisikize. Wiki hii pale kazini project inakuwa imeisha. Nadhani nipe siku mbili tatu tuta enjoy.
Kanji, Kanji, Kanji.
Kweli tuta enjoy.
Hivi unajisikia unachokiongea? Unajua mimi ambaye unaniambia hivyo ni mke wako? Mm? Wanakuchosha sana huko nje. Mm? Wenzako huwa wanachiti, lakini hawasahau kuwapa wake zao haki zao za msingi.
Unajua kuna muda binadamu wanapitia mitihani.
Mtihani gani? Mtihani upi?
Wataka kujua?
Ehe.
Wataka kujua ukweli?
Nataka kujua.
Ashusha pumzi nikwambie ukweli.
Sema nataka kujua.
Toka sasa kwenye mood.
Yaani natokaje hivi hujui kwamba mwanamke asipopewa haki zake za msingi anakuwa na visirani muda wote?
Haya, sawa.
Anakuwa na hasira muda wote? Au niongee hapa mpaka mamako anisikie huko nje?
Sawa, sawa. Basi, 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 basi. Wala haina haja kuongea sana. Kuna muda sisi tunapitia tu matatizo hapa na pale. Kwa hiyo unahisi unaweza ukasolve, lakini ngoja nikushirikishe kama mke wangu. Usije ukanichukulia vibaya labda na mwanamke nje. Hapana. Mwili wangu kuna namna hauko sawa. Mimi ndo kila siku nimekuwa nikihitaji mapenzi kwako na wewe shahidi. Lakini sasa hivi imekuwa haipo hiyo hali. Mke wangu nimeingia, nimepata matatizo ambayo yananipa stress na mawazo kila leo, hasa ninapokuja swala langu la kuwa nakupenda.
Kanji, hebu ongea.
Nahisi kupoteza nguvu za kiume.
Nini?
Huo ndio ukweli. Yaani tunakaa hapa sio kama sitamani, lakini kila nikijaribu Hakuna kitu naweza kufanya.
Sawa. Pole. Na sasa ndo nimeelewa vizuri. Yaani Kanji unanichiti wazi wazi. Yaani umeanzisha mahusiano nje. Yaani hilo liko wazi. Wanawake wa nje ukishawaambia una mke ni washenzi, ni wapumbavu. Wamejawa tu ushirikina akili zao. He? Hakuna kitu wanachowaza zaidi ya kuteka akili za wame za watu. Kwa hiyo wamekufunga, si ndio? Umefungwa. Ukiwa kwao uweze kufanya kazi, lakini utakapokuwa na mimi mke wako, unaona mimi si chochote. Mimi si lolote lile. Kanji, nashukuru kwa kunichiti.
Mke wangu.
Na wamekukomesha.
Mke wangu, nisikize, nisikilize. Hichi kitu nilichokwambia ni kikubwa sana.
Utasema? Utasema kama umechiti?
Mke wangu, mimi siwezi kuwa na mwanamke tofauti na wewe.
Kanji, unanichiti, unanichiti.
Siwezi kukuchiti, siwezi kukuchiti.
Mimi sio mpumbavu. Unajua kama mimi sio mpumbavu? Unajua kama mimi sio mpumbavu?
Siwezi kukuchiti.
Utasema? Utasema kama unachiti? Wewe unanichukuliaje wewe? Eh? Kanji, mimi unanichukuliaje? Eh?
Hivi mke wangu, kwa nini sisi kila siku nyumbani kwetu ni matatizo tu? Yaani kila siku likija hili limeisha hili. Kwa nini?
Yaani hilo unaniuliza mimi tena?
Mimi siwezi kukuchiti, siwezi kukuchiti babe, siwezi kukuchiti.
Eh?
Hakuna mwanamke yote ambaye mimi naweza nikampenda kuliko wewe, hayupo. Hayupo na hata kuwepo. Wewe ndo mwanamke wangu wa kwanza na wewe ndo mwanamke wangu. Sina mwanamke mwingine. Babe, nataka nifanyeje? Nifanyeje uamini ninachokwambia? Nifanyeje?
Naomba nilale. Sitaki kabisa kupigiwa makelele.
Kwa hiyo hiki tunachokiongea hapa ni nothing.
Naomba nilale. Naomba nilale. Sitaki kupiga makelele na wewe. Na usinishike, usinisemeshe.
Babe.
Kanji, naomba nilale. Tena leo geuza kichwa huku, mimi nitageuza kule, au mimi niweke kichwa huku, wewe weka kichwa kule. Sitaki makelele na wewe. Unaletea mambo ya kipumbavu mimi hapa. Lala, weka kichwa huko. Lala, weka kichwa huko. Nakupenda, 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 nakupenda. Kwani umeambiwa mwanaume akipenda hawezi kuchiti? Wanaume mnachiti kwa sababu ya tamaa tu za kipumbavu. Haimaanishi kwamba sisi wake zenu hamtupendi, mnatupenda. Lakini mnachiti. Angalia sasa alioenda kukukuta. Kwani mnapenda kuhangaika? Kwani hampendi kuwa waaminifu kama wake?
We Mamoto, ukimaliza maji ya vyombo nipe nisunzie nguo zangu.
Umeanza. Hatutaki mimoshi yako sio na faida hapa. Na bichwa lako ilo kama mkubwa nyenyewe.
Lakini we mama, mbona una mdomo? Hebu niachie wizo wangu. Akai kwa raha jamani, kitu gani? Mbona uzee wako unakuja vibaya, mtu mzima ovyo? Ah.
Kwa wifi gani naye? Eh? Huyo alopewa wanaume anataka wanaume. Mtu mzima mimi sio jalala na stamili taka wala jifya na stamili moto. Samahani. Kwa hiyo wifi yako hapa tutunulie mimoshi tu.
Kwa moshi gani wewe unakuuzi?
Sasa zenu mbona vilema vyetu tunavikubali? Eh? Sasa pua zetu kasketi za solo hapa mbona tunajikubali?
Mamoto, nisikize nikwambie. Kaa kwa kutulia. Tulia kama moja, hivi vitu vimepanda ndege vinahitaji utulivu. Au vipi? Endelea na maisha yako afu niache na utaratibu wangu.
Eh. Wewe naye unaongea nini? Eh? Yaani unakaa nyumbani kwangu bado unaniletea mdomo tu? Una akili kweli wewe?
Nisikilize, nisikilize. Chukua t-shirt. Wanasema tafuta t-shirt plain. Bandika matangazo, yani kama wagombea vile. Bandika matangazo, watu wafupi wanakaa kwangu, umeelewa eh? Pua utafikiri unapiga matarumbeta puani.
Kwani mimi sijijui kama kilema changu pua? Eh? Mbona mwenzio mimi pua zangu nimezikubali? Najijua sana kama pua zangu zimechanua kama ua saa 4. Nalijua hilo. Pua zangu zimekaa kama sketi ya mshazali. Yaani mimi mwenzio pua yangu mwenzio hata siifichi na ninainadi tena ninaipenda. Yaani wewe tu. Eh?
Mamoto, Mamoto. Chukua. Unatumia.
Kwa hiyo kama natumia ndo natumia kama wewe.
Kwanza po. Mimi naeka puani kama mipua yako ama?
Jiongeze ntilie kwenye kikombe humo.
Kumbe ndio ulikuwa unataka kelele zote. Sasa ungesema kama una kiu. Yaani uzee wako unakujia vibaya, mtu mzima wewe. Ai.
Na mipaka na mivumbi.
Utajua wewe.
Tazame kwa mdomo kama singlendi.
Tena sio singendi vipi, singendi la chupi la pawa.
Alafu kwanza leo usije ukaniharibia siku. Na ugeni wangu pambe, na ugeni wangu unakuja. Yaani usije ukani Kumbe ulikuwa una kiu. Leo mtu mzima wewe, uzee unakujia vibaya. Sasa si ungesema tu maneno mengi ya nini?
Ila nakwambieni mndani kushawashinda.
Hata
Nyumba ishawashinda hii.
yaani mimi mama hata sikuelewi, kila siku makelele, kila siku kunaeleza. Kwa nini usihame kwenye nyumba ukatafuta sehemu nyingine kwenda kukaa?
Asa mimi ndo kuhama au ndo kuhama? Kwako humu? Eh? Mimi nimejengewa na mume wangu. Na wewe usimwambie ukidunya wako akujengee kama rahisi.
Mwanao kapenda Mamoto.
Sasa alichopenda nini?
Kapenda mbegu fupi alafu tamu. Kaa kwa kutulia.
Wewe kunituliza mimi. Wewe na wewe mwanamume mwenzio wote mnakaa ndani kwangu. Bado unanituliza mimi. Una akili kweli wewe?
Sasa kama baba alikujengea wewe nyumba ya nani? Kama nyumba sio yako tu sisi watoto.
Nimekufa.
Hata kama hujafa wewe hapa baba si hayupo. Na wewe ndio inabidi uondoke utuache sisi na nyumba yetu. Na angekosa kukuoa baba wewe mpaka leo unahangaika mtaani wewe.
Halo, mama huyo mama gani nyamipua, lakini baba yako kaizimia. Yaani babako ndo kazizimia hizi pua. Ndio maana nimekuzaa wewe, ndio maana nimemzaa Ziza Moto. Kwa ajili ya hizi hizi pua, kwa taarifa yako.
Hawezi babangu akakuzimia wewe, umemloga. Mimi nakujua wewe umemloga na ndio maana umempeperusha. Na sipati picha leo hii hela nitakavyoipata ya mkopo, afu mtu fulani atakapoiona hii hela nitakavyomrusha roho. Mpenda hela.
Hadija, Hadija usijichetue. Na haya maji nenda kachote kule shilingi 200.
Sasa 200 mimi shida zangu nafikiri.
Uone kama nitakupa haya maji.
Usinipe maji yenyewe michafu, mimi shida zangu nafikiri.
Lakini uliyataka. Hapo ukuta hata shilingi 200 una.
Aniliyataka tu kwa bahati mbaya. Mimi nikose 200.
Yo.
Yaani wewe mama si unaniangalia, yaani wewe babangu.
Mbona wewe unatamba kabisa, nina bahati ndio umeolewa na mwanamume kama yule.
Wewe mwenyewe na mimi wewe ndio una bahati. Yaani mimi nikikufikiria wewe mama wewe. Hivi kwa nini hivyo ulinizaaje mtoto kama mimi? Mwenzi watu nikiambia wewe mama yangu anakataa.
Eh.
Mtoto mzuri sasa kupataje?
Chaiweza wapi sina mauzo hii.
Yaani tunakaa hapa sio kama sitamani, lakini kila nikijaribu hakuna kitu naweza kufanya.
Nahisi kupoteza nguvu za kiume.
Nataka kumiliki pesa nyingi sana. Sitaki kufa nikiwa maskini.
Sasa basi.
Mbona unaniambia kwani mbona mbali hatufiki sehemu gani kwani? Ah, ndo yule kumbe. Ah.
Alijamoto. Alijamoto. Ah, shoga.
Ah, poa vipi?
Mambo. Safi ndio dada.
Vipi?
Wewe mama mbona kuniharibia mambo we mama?
Mbona ndani? Utaingiaje ndani na watu usiowajua Hadija?
Wewe unataka paka uwajue twendeni. Wewe unataka kitu gani?
Uniingilie ndani na watu usiowajua mimi. Watu wageni sijawahi kuwaona machoni. Unanijia na watu wana ndevu kama takataka.
Mama mbona kuniharibia mambo lakini we mama jamani.
Lazima kwanza tuelekezane.
Mama.
Hadija, utaingiaje na watu ndani mimi siwajua?
Mama kwa samahani kidogo. Sisi ni watu wa mikopo.
Watu wa mikopo, unaona sasa?
Eh.
Eh? Kama sio kutaka kuleta degedege la mkubwani humu ndani nini? Eh? Hadija, mbona unapenda kuwasokomoa mambo yasiokuwepo wewe?
Mama subiri kidogo, subiri kidogo.
Nakusubiri.
Nimekuja hapa nyumbani kwako, huyu mwanao alikuja kuomba mkopo kwetu sisi.
Ni kweli.
Kaja kuomba mkopo kwetu sisi na sisi tumekuja hapa nyumbani leo hii kuja kutathmini mali anazomiliki yeye au vitu ambavyo yeye anavyovimiliki ili tuweze kumpa
Ni kweli. Twende, twende ndani ukaangalie vitu.
Sasa Hadija ana kitu gani?
mkopo.
Ana nini anachomiliki? Labda anaumiliki wale matomboi labda. Akakuonyesha hao matomboi anawamiliki. Eh? Hana ganda, hana risasi humo ndani. Anaenda akakuonyesha nini? Alafu nyinyi watu wenye mikopo, mimi ninachokuoneni nyinyi kama akili zenu kidogo hazifanyi kazi. Eh? Huyo mdhamini wewe umemwona? Angalia hivyo viatu vyake. Utafikiri ana mwenzi ex wake.
Mamoto. Jamani, jamani.
Eh? Wana akili kweli nyie?
Samahani kidogo mamangu. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho tumekiongea kwangu mimi naona kama ni tusi kubwa sana mlifanya.
Eh?
Kwa sababu sisi watu wa mikopo tunatoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo kwa ajili ya kuwainua na kuwasaidia pia. Sasa unaposema sisi watu wa mikopo hatuna akili, ina maana kwamba sisi wote tunawasaidia wajasiriamali wadogo wadogo wote, maana sisi wote hatuna akili.
Sawa sawa, na mimi mjasiriamali.
Sisi subiri nimalize mamangu.
Haya, nakusikiliza.
Dada sikiliza kidogo.
Nisikilize mimi.
Nisikilize basi kwanza nimalize.
Huyu mama yangu anakunywa dawa. Leo kidogo kachelewa kunywa. Kwa hiyo ngoja atakaa sawa.
Na afisa mikopo, nisikilize mimi. Huyu hana cha ujasiriamali, hana kazi nzuri, hana kazi mbaya. Ushanifahamu baba? Kwa hiyo mimi ninakuomba, ninakuasa, ninakusihi, ili msije mkaniuzia hichi kibanda changu, huyu msimpe huo mkopo. Huyu bwana cha kukulipa hana.
Mimi nimeelewa wote sana. Dadangu, wewe kama unahitaji mkopo utakuja ofisini au aidha sisi tutakuja siku nyingine. Ila kwa leo naomba tuishie tu hapa.
Ngoja nikwambie.
Zuena, tuondoke.
Kuna mlango tutapita cha nyuma huyu kaka.
Zuena.
Kwa hiyo itakuja baadaye.
Wezuena wewe. Haya. Hivi mama, mimi ningepata ule mkopo ningeshinda kukupa wewe mama. Kwani wewe mama umezaliwa muda gani jamani? Mwanao tena sasa hivi.
Sasa mambo kama hayo tungepangana mapema. Lija,
Nikwambie nini? Nikwambie kitu gani? Wewe mwenyewe unadaiwa kuliko mimi, ningekosa kukupunguzia deni wewe. Haya maneno yote umeyamaliza wewe, umeyabegenyea mambo. Yaani umeona mwenyewe umenikomoa kabisa. Acha hujanikomoa ndugu yangu. Yaani kwa hilo hujanikomoa. Mambo yangu bado yananiendea na hataninyokea. Nitaonyesha hata sehemu nyingine, ila wewe utakula jeuri yako.
nikwambie kitu mwanangu.
Leo siendi kudanga humu ndani ya kuliki. Wewe umenikomoa na leo hamna kula.
Kwa hiyo kuniambia hela ndio ishakosekana baba.
Ndio bye bye tena. Nitaenda kuonyesha nyumba nyingine na mikopo nitachukua kwa raha zangu. Na hata mia sikupi.
Ah.
Na nakwambia undani utaama. Ayo hai.
Nenda huko bwana we. Minyonyo.
Mama, hivi ndo nini jamani? Kweli mtu ameweka kitu chake afu anakuta hivi jamani. Kwa nini umekula embe langu?
Kwani mimi nimekula? Umeniona nimekula mimi?
Sasa ili kala nani? Kaka hayupo. Wifi ali maembe, ili kala nani?
Sijui aliyokula ndugu yangu. Mimi sijala mwanangu, sijala.
Afu basi hata ungekula kistaarabu, ungechukua hata kisu ulikate. Kweli unakula hivi unang'ongozoa kweli jamani.
Nakwambia sijui aliyokula mwanangu, sio mimi wala kwanza maembe yenyewe silaji mwenzio.
Na ustaarabu ulivyokuwa zero. Umechukua sijui embe kwa unachukua kiharaka haraka huko umevunja sahani, umeacha pale pale ili mimi nije tu nifanye usafi.
Kwa hiyo mimi zilo. Sawa. Sijui nimevunja sahani, sijavunja sahani, sijala embe lako wala mimi niwe zilo hivyo hivyo, niwe zilo hivyo hivyo. Sijakula, sijashika kitu chochote na ni zilo kweli.
Mimi sipendi bwana, mtu anaweka vitu vyake vizuri tu, akirudi anataka ale, mtu mnaniliu unaniliu. Kapanga mtu bajeti zake bwana, ikifika muda fulani nile embe, anakuta vitu kama hivi. Sasa ndo mtu anakula.
Basi mwanangu, mimi si nimekula ile embe. Sasa kama mimi nimekula, nitakulipa embe lako, nitakulipa sahani zako.
Ndio, mimi nataka embe langu.
Umesikia? Basi mimi nitakulipa hivyo vitu vyako. Na mimi embe sikula, nikachukua tu embe amekula. Lakini kalapanya. Unasemaje mimi nimekula?
Panya gani? Panya gani anakula hivi? Mimi nataka embe langu.
Nitakulipa mwanangu, nitakulipa. Wala usijali. Uzee wangu huu niko na vitu vyako.
Mimi nimekuja hapa vitu haviko sawa kabisa. Yaani mambo hayaendi vizuri kabisa. Tangia ile siku umechukua kile kitambaa chenye mbegu za mume wangu, mpaka leo mimi mume wangu hawezi kufanya chochote kile. Yaani tutalala usiku mpaka kutakucha kama kaka tu na dada. Hana lolote lile analoliweza kulifanya. Yaani siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa mabaya.
Shika hiyo. Hiyo dawa utaenda kuoga. Utaogea nje. Hakikisha asikuone mtu yoyote yule. Na nyingine utakorogea kwenye uji utakunywa.
Siwezi kuogea chooni
Hapana.
kwa muda gani?
Baada ya siku 3 na tiba zingine zitafuata.
Sawa. Kwa maana hiyo baada ya siku 3 tatizo la mume wangu litakuwa limeisha kabisa.
Hiyo sio kwa ajili ya mume wako. Hiyo kwa ajili ya tatizo la mama yako kukutokea.
Na kuhusu mume wangu,
Baada ya kazi ya kile kitambaa, basi tutalitibu tatizo la mume wako.
Hukumu na majuto ni jina la damu iliyoanguka. Majuto yamekuwa nyimbo ya maisha. Majuto yananivua utu wangu. Majuto siwezi kurudi nyuma. Majuto sitasahau, siwezi kusamehe. Majuto.